Ushindi ulio katika mamlaka. Ushindi ulio katika mamlaka. Nafikiri tunaelewa ninapozungumza ushindi na kuwa nimemaanisha kitu gani. Nafikiri tunaelewa kitu hicho. Lakini nipende kusema kitu kimoja. Ushindi ni kushinda dhidi ya mapigano au dhidi ya kitu ambacho kilikuwa kinakukabili ukatoka kwacho ukiwa umefanikiwa, ukiwa umeshinda kile ambacho kilikuwa kinakukabili ili kikuangushe. Na siku zote hauwezi ukashinda vita yoyote pasipo kuijua hiyo vita inaongozwa kwa namna gani. Lakini pia kama hujazijua silaha za adui anazotumia kupigana katika vita, huwezi ukashinda vita hiyo. Kwa hivyo ni vizuri uzijue kwanza silaha za adui ambazo unapigana nazo, ndipo utapata kufanikiwa kwa namna fulani kuweza kumshinda, kwa sababu umekwisha kujua silaha anayotumia adui. Kwa ni lazima uwe na macho ya rohoni, ni lazima uwe na macho ya rohoni unapokwenda kupigana vita ya kiroho. Kama maaskari wa dunia wanapigana kwa kutambua silaha, kwa kuzichunguza na kuzisikiliza katika masikio yao ili wapate kuelewa, pia kadhalika na wewe mtu wa rohoni unatakiwa usikilize na uone silaha ambazo adui anatumia na upate kushinda vita hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Waefeso. Waefeso sura ya kwanza. Efeso sura ya kwanza na mstari wa 18. Efeso 1:18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Anasema macho ya mioyo yenu, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, na yakishatiwa nuru ndipo mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kwa nini anasisitiza kwamba macho yetu yatiwe nuru? Maana yake anajua tukishatiwa nuru katika macho yetu ndipo tuna uwezo wa kuona hata fursa katika biashara, ndipo tuna uwezo wa kuona fursa katika vita ambavyo vinatukabili tupate kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho ya mioyo yenu yapate kutiwa nuru ili mpate kujua jinsi ambavyo utajiri wenu ulivyo, ninyi watu wa rohoni, ninyi watu ambao mnamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Macho ya mioyo yako, macho ya moyo wako yakitiwa nuru, unapata kuona namna fulani ambapo malango yanaweza kufunguka kwa ajili ya shida inayokukabili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hauwezi ukafanikiwa kwa aina yoyote, hauwezi ukashinda vita kwa aina yoyote pasipo macho ya moyo wako, pasipo kutiwa nuru katika macho yako na kupata kuona. Utakuwa unatembea kama gizani, uko gizani. Maana yake hauoni mwanzo, hauoni mwisho. Kwa nini? Mbele kuna giza. Lakini Kristo akitia nuru katika macho yako, maana yake vita vyote unaanza kuviona. Maadui unaanza kushambulia kwa kuwaona mahali waliposimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa katika giza hauwezi ukaona. Ukiwa katika giza hauwezi ukajua ni nani amesimama mahali fulani, ni nani amekaa mahali fulani. Maana yake utatembea uko katika giza, huoni pa kuanzia na pa kuishia. Lakini neno linatuambia jioni ya leo, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la mwito wenu.
mpate kujua tumaini la wito wenu. Kumbe pasipo kutiwa nuru macho, hata tumaini la wito wako huwezi ukalifahamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia kupigana vita ambavyo haujui adui yako amejipanga vipi, adui yako ana silaha za aina gani, unaweza ukajikuta umedumbukia na kujikuta umekwisha kutekwa. Unajikuta umedumbukia katikati ya maadui na kuwekwa chini ya ulinzi na kuanza kuburutwa vile wanavyotaka wao na kukupeleka kule wanakotaka wao. Hebu tusome pia hiyo hiyo Efeso 6. Efeso 6, Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wake. Hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wake. Lakini sio tu kuwa hodari, sio tu kuwa hodari wa maneno, sio tu kuwa hodari wa kusikiliza na kuja kuabudu mahali hapa, ila pia kuna bii yake hapa kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kumpiga hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa hodari ni jambo la kwanza. Kuwa hodari ni kitu kinajitegemea. Kuna watu ni hodari sana wa maneno, lakini sio hodari kwa utendaji. Kuna watu ambao yani ukimchokoza au ana uwezo wa kukuchokoza na akaanza kurusha maneno na akakwambia niguse nikuonyeshe namna ambavyo nitakavyokuchakaza leo. Yaani jaribu tu kunigusa. Nakumbuka mlivyokuwa shuleni, tulikuwa tunacheza mchezo mmoja, unamcholea mstari. Sasa kama kweli wewe ni mwanaume, vuka mstari huu, alafu unakaa upande wa pili. Ila li jamaa likija kama lina msuli mkubwa kuzidi, likivuka, cha kwako cha kukusaidia unakifahamu. Ila kwa maneno ajitahidi. Guse uone. Nakwambia na kung'oa shingo, na kung'oa miguu. Unaanza kumtishia, unaanza kumtishia. Ila li jamaa likija mazima, miguu inakusaidia. Ndivyo ambavyo Biblia inatuelekeza kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari. Msiishie tu hodari. Katika uhodari huo huo ambao unao, vaa silaha zote za Mungu. Maana yake ukivaa silaha za Mungu ndipo unaweza ukapigana, ndipo unaweza ukamshambulia adui yako, kwa kuwa unamuona yuko hadharani na silaha umezivaa na uhodari unao juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa hodari pasipo silaha, mimi nakwambia utakalia kujihami. Katika jina la Yesu ninavunja, ninang'oa kila ufalme wa giza. Ukisikia kamjuzi juu ya bata, kwa jina la Yesu nakuamuru shetani, umeshinda. Maana yake unapigana kwa kujihami, hauna silaha. Na saa zingine mpaka unachukua Biblia unaweka yani kwenye mchabo wako kusudi shetani akija akikuta Biblia aishie huko huko mbali. Unaishi maisha ya kujihami kwa kuogopa. Mungu wetu atusaidie sana. Maana yake ni hii, una ujasiri, unamwamini Kristo kuwa ni Bwana, lakini silaha umezivaa.
Na kama silaha umezivaa, manake na mamlaka inayotoka katika silaha inapitia mahali pale kuweza kushinda zile hila ambazo shetani amezipanga kwako. Ukiwa na silaha, ukiwa na mamlaka, manake adui anapokuja kushambulia, anakukuta umejipanga vizuri, anakukuta umevaa silaha zako sawa sawa na kuanza kumshambulia kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu kama unaamini sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauna silaha, umekalia ulokole wa kizamani kwamba ninapougua yupo mchungaji nitaenda kuombewa. Hata homa, yani unaposikia tu homa kidogo, ai baba mchungaji, shikamoo. Tumbo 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 baba na kichwa vimekaza. Unaishi maisha ya hauna kitu cha kukusaidia wewe ndani ya moyo wako. Hauna silaha ya kukuinua kutoka ulipo kwenda mahali pengine. Mungu wetu atusaidie sana. Hebu jioni ya leo ipate silaha hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hauwezi ukashinda vita kama hauna macho ya kuona adui yako anakuja kivipi. Unatega mtego, adui yako amekwisha kuona, alafu wewe haumuoni. Ni sawa umefungwa kitambaa kwenye macho, alafu mtu akakukabidhi SMG, alafu yeye akawa na rungu. Uwe na uhakika atakupiga tu, kwa sababu hata kama ukianza kumimina zile risasi, jamaa atakuja amelala chini, alafu anafika kupiga mguu, unaanguka chini, anamaliza. Kwa sababu atakuangalia unapiga kwa aina gani. Unapiga kwa juu usawa wa shingo, unapiga kwa usawa wa tumbo, unapiga usawa wa miguu. Uwe na uhakika kama una silaha hauna macho, bado pia unapigwa. Ni muhimu uwe na macho ya kuona. Ni muhimu ujue adui yako anakuja kwa njia ipi, ili upate kupigana vita ukiwa una uhakika na ukiwa unajua. Kuwa na macho ya rohoni. Kuwa na macho ya rohoni. Hapo ndipo unaweza kufanikiwa kwa kila jambo. Maana yake hata fursa fulani utaanza kuziona zikifunguka katika maisha yako. Utaanza kuona namna fulani ya maisha yako yanaanza kubadilika kwa kuwa umeanza kuwa na macho ya rohoni, umeanza kutambua, umeanza kuona mimi wito wangu ni hapa. Maana yake kama wito wako umekwisha kuutambua, utambue ya kwamba hata baraka zako zinatokea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Uwe na uhakika hata baraka zako zinatokea pale ambapo umeona na kutambua wito wako. Ukitembea pasipo kuona na kutambua, maana yake hauna uzito hata wa vita unaoipigana. Hauna uzito. Ni sawa na siku moja Petro, Yohana na Yakobo walipandishwa pamoja na Yesu mlimani. Walipofika katika mlima, Yesu akawatenga pembeni kidogo, akawaambia kaeni hapa tuombe. Yesu akaenda pembeni kidogo, akajitenga nao. Alafu baada ya muda fulani, kwa sababu wao hawaoni mzigo na wito alionao Yesu, wakalala usingizi. Alafu Yesu akawaijia akawaambia, jamani, hebu amkeni. Hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Mimi nafikiri alijikakamua Petro akasema, Bwana mkubwa usijali, katika jina la Yesu. Mimi niko vizuri tu Yesu, yani pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijikakamua akasema niko vizuri, tutakesha pamoja, usijali. Alafu Petro akajitia nguvu. Pamoja na Yohana na Yakobo akajitia nguvu. Yesu akamtia moyo kwamba tuko pamoja. Yesu akaondoka akawaacha. Baada ya muda fulani wakapata usingizi tena, wakalala. Vita haikuwa ya kwao. Mwenye vita hakulala.
Ila washirikishwaji wa vita walipiga usingizi. Ndivyo ilivyo hata leo. Ndio maana ninakufundisha kwa habari ya kuwa na macho na kutumia mamlaka iliyomo katika neno la Mungu ambalo linakupa ushindi. Ukitumia mamlaka hiyo na ukawa na macho ya kuona, maana yake hata kushirikisha utashirikisha. Sikatai kushirikisha mahitaji, unaweza ukashirikisha, lakini usiwe tegemezi wa kushirikisha mahitaji. Uwe na muda na wewe pia wa kusimama kupigana vita ya kwako inakukabili. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamshirikisha mpendwa hitaji lako, utamwambia mpendwa, niombee. Tena atakusikiliza kwa umakini kabisa. Hii jamani, yani mimi nikipitia hivi na hivi, yani 1 2 3 4, hii pole sana hii jamani, mimi mwenyewe hii mama, Mungu akutie nguvu jamani, tutaomba pamoja. Hii afu mkitoka hapo usiku hadi unampigia tena simu. Bwana asifiwe. Nilikuwa nakukumbusha lile hitaji. Sawa. Haya mpendwa, usijali nitakuombea. Alafu akifika kwenye maombi, Baba nikumbuke, Yesu nionekanie katika jina la Yesu. Maisha yangu Bwana uyaguse, uyaonekanie. Sasa anasahau kukuombea wewe. Kwa nini? Vita ulionayo wewe haimuhusu. Vita ulionayo wewe ni ya kwako. Kama na wewe utafika kuomba yale maombi ya Baba, katika jina la Yesu nakushukuru wewe ni Mungu. Saa 9 unaamka, afu na Biblia uko umeifungua umeisoma soma, iko katikati kwa jina la Yesu. Biblia yangu hadi makaratasi yamejikunja kunja, unaanza kuyanyoosha moja moja. Afu unaamka tena saa 11 asubuhi, katika jina la Yesu ninapiga, ninangoa kila ufalme. Baba, asante Yesu. Kwa sababu tu umekwisha kushirikisha hitaji mtu fulani, na hivyo wewe unaomba kwa kujikubali na kujiamini. Maombi ya rasharasha, maombi ya Baba nakutukuza wewe ni mwema katika jina la Yesu. Na hatimaye hadi hitimisho, hata ambaye hujui imehitimishwa saa ngapi. Mwisho wa siku unaanza kusema shetani wewe ni mkuu katika jina la Yesu. Ulikuwa unaomba unamsifu Yesu, wewe Yesu ni mkuu, ninakutukuza wewe ni mwema, wewe ni Mungu umejaa neema na rehema katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mtakatifu. Shetani wewe, shetani mkuu. Kwa nini? Unajua umeshirikisha hitaji mtu fulani. Petro na Yohana na Yakobo walikuwa ni watu ambao wana uwepo wa Mungu, wamejaa neema, wamejaa utukufu, lakini waliposhirikishwa hitaji na Yesu, mimi nakwambia hivi, pambana na hali yako. Shirikisha hitaji, lakini simama kama wewe kwa ajili ya kupambana na vita inayokukabili. Usishirikishe hitaji ukabweteka. Usishirikishe hitaji ukaacha kujua. Na ndio maana ninakwambia ni muhimu uwe na macho ya rohoni ili upate kujua adui anavyokuja na anavyokimbia, upate kumuona. Sasa unafikiri kama Biblia inasema maadui watakuja kwa njia moja na watakimbia kwa njia saba. Kama huna macho utaonaje wamekimbia kwa njia saba? Maana yake utaanza kusema tu maadui wanijiapa kwa njia moja watakimbia kwa njia saba, lakini huna macho ya kuona kwamba matatizo yaliyokuwa yamekukabili yameondoka kwa njia saba kweli, au unajifariji. Mungu wetu atusaidie sana. Ni lazima utambue na kuelewa kwamba ni kweli wamekimbia kwa njia saba. Ugonjwa niliokuwa nao unanisumbua, shida niliyokuwa nayo inanisumbua, ni kweli imekimbia, ni kweli umetawanyika kwa njia saba, kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini sio kujifariji tu, ni lazima tuwe na macho ya rohoni ya kuona. Ni lazima tujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusome pia maandiko mahali hapa, Wafalme 6.
17. Tuangalie namna ambavyo Gehazi alisumbuka. Macho yako yafunguke, na yakifunguka ndipo utaweza kujua namna ambavyo unaweza ukapambana na adui ambaye aidha ni ugonjwa au ni uchumi au ni njaa na kadhalika. Macho yako yakifunguka ndipo unaweza kujua namna ya kukabiliana na shida ulionayo katika maisha yako, aidha uchumi, njaa au magonjwa. Na kama ni magonjwa, maana yake utaanza kujua sio kila ugonjwa ni wa kuombea, sio kila ugonjwa ni wa kupambana na pepo, sio kila ugonjwa ni wa kupambana na pepo. Unasikia mguu unauma, unaanza kupambana na pepo. Pepo na kuamuru kwa jina la Yesu, achia. Sio kila ugonjwa ni pepo. Maana yake inawezekana ulipita mahali mguu ukashtuka, na kwa sababu huna macho umekalili pepo, utapambana na pepo wakati hakunamo pepo. Lakini ukiwa na macho ya rohoni utaanza kupambana na misuli iliyoshtuka ikae sawasawa. Na inawezekana pamoja na kushtuka, upande wa pili pia inawezekana pepo alipitia mahali fulani ukajikwaa ukaumia. Sasa ukaanza kupambana na ugonjwa ule ambao unakusumbua ulipojikwaa, ukaanza kupambana misuli ikae sawasawa, na kumbe kuna pepo aliyekaa katika msuli ule anaosababisha maumivu makali katika mwili wako. Sasa yote haya kama hauna macho ya rohoni yatakuchanganya. Maana yake utaanza kupambana na misuli inyoke, na badala ya kupambana na chanzo cha kusababisha misuli ipate maumivu. Na kumbe kama ungelikuwa na macho ya rohoni, na kama ungelikuwa unajua vita unavyopigana ni vipi, maana yake ungeshughulika na chanzo cha tatizo kuliko kushughulika na tatizo lenyewe. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Ushughulike na chanzo cha tatizo linalokukabili, usishughulike na tatizo kabla ya chanzo. Pakiwa kuna vita ya taifa na taifa, taifa fulani hutamani sana daima siku zote kwenda kupiga ikulu ya taifa linalokabiliana nalo. Nitolee mfano. Wakati wa vita vya Uganda na Tanzania, Idi Amin alitamka maneno ya kudhoofisha wanajeshi wa Tanzania kwa kutoa maneno ya kwenda kunywea chai Dodoma. Manake anaamkia Kagera, chai Dodoma. Kwa nini anazungumza maneno hayo? Anajua ya kwamba nikiisha ipiga Dodoma nimeipiga Tanzania. Hashughuliki na wanajeshi wanaokabiri kwenye mipaka ya Kagera na Uganda. Bwana asifiwe sana. Hashughuliki nao japokuwa anawapiga, lakini lengo lake kubwa ni kupiga makao makuu ya nchi. Sijui kama unanielewa. Kwa ujue namna ya kupambana, kushughulika na tatizo, haushughuliki na lile tatizo tu. Unatakiwa ushughulike na chanzo cha lile tatizo. Kwa nini limekuwapo na limetokana na nini? Kwa nini maisha ni magumu? Yametokana na kitu gani? Maana yake ujue kwa nini ni magumu na upambane na chanzo kile kilichosababisha maisha kuwa magumu. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Haushughuliki tu na ugonjwa kama ugonjwa. Inawezekana ukawa unakutesa na utaombea mpaka utatosha, Ndipo unaweza kuondoa. Bila kujua chanzo utaombewa mpaka kwa manabii wote. Watakunywesha maji, watakupaka mafuta, chumvi, utakunywa, hakuna kupata suluhisho la ugonjwa wako. Ni mpaka chanzo cha shida yako. Mungu wetu atusaidie sana.